Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na hii hapa ni listi ya wanawake ambao wanahusishwa bana kutembea na star kutokea nyumbani Tanzania ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media, namzungumzia Diamond Platnumz. Listi ni wanawake wanakaribia zaidi ya 20. Sasa hakikisha unakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho niweze kukusanua nani ambaye ameweza kuwa miongoni mwa hao, au sio bana? Wa kwanza kabisa anaitwa Sala. Azino kwamba Sala ni mwanamke ambaye alikuwa kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz ambaye alikuwa anaitwa Nenda Kamwambie. Hapa katikati amezua gumzo kinoma noma mara baada ya kuweza kusema kwamba Zuchu hamzidi chochote kile, na Diamond ni mwanamke pekee, Diamond ni mtu pekee ambaye alishawahi kumpenda kumzidi hata anavyompenda yeye. Wa pili ni Wema Sepetu ambaye this time around ni mwigizaji wa Bongo Movie kutoka nyumbani Tanzania, lakini yuko kwenye uhusiano na moja ya msanii kutoka hapa nyumbani Tanzania, namzungumzia Whozu Chibaba. Lakini nafasi ya tatu anaitwa Penny. Nafasi ya nne ni Zari kutokea South Africa ambaye amezaa naye watoto watatu. Mwingine anaitwa watoto wawili. By the way, this time around Zari anaendelea na maisha yake mengine huko South Africa na maisha yanaendelea. Nafasi ya tano ni Tanasha Donna, ni 254 kutokea pale nchini Kenya, ni moja ya beautiful ladies ambao washawahi kupita na Diamond Platnumz. Wanne ni Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM naye anahusishwa pia kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Wa sita ni Fantana ambaye of course tumeweza kumuona kwenye tamthilia ya B ya ile ambaye iko inarushwa Netflix na kumeibuka na vitu vingi sana hapa katikati ambaye pia Mrs. Rita alifunguka kwamba alienda Diamond na Diamond South Africa, lakini alipofika kule Diamond alimkataa na alienda kulala na Fantana. So bana, nafasi ya nani Angel Nyigu ambaye ni dansa, alikuwa ni dansa wa Wasafi FM, lakini sasa hivi ni anajitegemea mwenyewe. Wa nne ni wa tisa ni Ashura TZ na wa 10 ni Naji, 11 ni Wolper ambaye yuko kwenye mahusiano yake ambaye anaitwa Wolper TZ, yuko na chini ya Rich Mitindo. 12 anaitwa Lainin na 13 anaitwa Mrs. Lita ambaye ameibua mjadala mzito hapa katikati mara baada ya kusema kwamba Diamond Platnumz akiombwa hela ya kodi anazima simu. Bana, Lita ndio yule ambaye alivujisha video za zamani akiwa na Diamond akidai kwamba wako kwenye relation lakini hawapo wala ni. Nafasi ya 14 ni bidada Zuhura Osman Sudi maarufu kama Zuchu ndio ambaye amekamata nafasi ya 14 katika wasichana ambao wanahusisha kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. So bana, Zuchu ambaye ni female artist kutokea hapa nyumbani Tanzania amekuwa akifanya vizuri kwenye game na hajataka kukaa kimya juu ya mjadala ambao umekuwa unaendelea, akawajibu bana, Diamond anatakiwa kuja kuniomba msamaha, na kama ataniomba msamaha sio kirahisi tu, lazima aje na kitita cha fedha. Hiyo comment yako ni ipi? By the way, it's time to guarantee hiyo bana. Comment yako ni ipi? Comment hivi ndio nayo baadaye sana kuweza kuona kitu ambacho kimeweza kuhappen. Mimi naitwa Chris J Msanuaji.